Moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi na make headline sana katika mitandao ya kijamii ni story inayomhusu mkaka Diamond Platnumz. Ameamua kukinukisha tena na ameamua kurudisha mashambulizi kwa Harmonize. Kamlazia sana damu. Sasa hivi ameamua dogo huyo atanikalia kichwani. Style fulani hivi lazima nimuonyeshe kwamba na mimi nipo na ninatisha kinoma noma. Kama Chibu tu anavyokubalika. Watu wengi sana wanamkubali Diamond Platnumz. Kwa hiyo design fulani hivi akaamua kukiamsha, kumuonyesha Harmonize ya kwamba yupo, hajalala wala hajapotea, bado yupo, ana hit kinoma noma. Story nilokusogezea ni juu ya tamasha ambalo Diamond Platnumz alikuwa analiwakisha kule Iringa katika Wasafi Festival, na moja kati ya kauli ambayo iliweza kunaswa na watu wengi sana wakaweza kuinukuu kutoka kwa mdomo wa Diamond Platnumz ni moja kati ya kauli aliyoweza kuifungua na kuiongea. Tunafahamu kabisa Harmonize ni moja kati ya jeshi, jeshi kubwa sana. Yeye hapo anavyojiitaga kabisa Konde Boy, mjeshi mwenyewe. Kwa hiyo Diamond Platnumz akaweza kufunguka na kuzungumza kauli ambayo iliacha watu wengi sana mdomo wazi. Vipi, kulikoni? Kwa nini Diamond Platnumz kafunguka vitu kama hivi? Tunafahamu moja kati ya kitu ambacho wengi wanakizungumza sasa hivi ni Harmonize kuondoka WCB, imekuwa kama design fulani vikaondoa kitu ama nguzo katika lebo ile ya WCB, lakini kwake Diamond Platnumz haimtishi wala haimfanyi yeye kutetereka, bado anajiweza peke yake. Alivyoanza tu kuingia stejini pale alikinukisha kinomanoma. Diamond alicharuka, aliwaka. Kwanza hiyo dansi ambayo aliwadansia watu wa Iringa, naamini hawakutamani hata Diamond Platnumz aondoke bana. Aliwauliza, vipi, mmetosheka niondoke au mnataka nibaki? Wakamwambia hapana, hatuhitaji uondoke, tunataka ubaki, bado hatujatosheka. Ndio akaweza sasa kufunguka maneno ambayo yamewafanya watu wengi sana washtuke. Vipi, kwa nini Diamond ameamua kufanya hivi kwa Harmonize? Akafunguka kwanza kabisa akasema hivi, walimpindua sana, hiyo ni moja, walikuwa wanataka kumpindua kinomanoma. Nani ambaye alikuwa anataka kumpindua Diamond Platnumz? Lakini hawezi sasa kumpindua, yani wanajaribu sana lakini hawezi, wanamgusa kila kona. Tunajua kati ya moja ya watu ambao huwa wanapigana kabali na Diamond Platnumz ni King ambaye tunamzungumzia Alikiba. Vile vile pia Harmonize amekuja, ameingia kati ya wanamziki ama wasanii ambao wako katika industry hii ya music wanakinukisha kinomanoma, nao pia wameanza kukimbiza, wakianza sasa kutaka kumvuta Diamond Platnumz ili arudi nyuma wasonge mbele, lakini design fulani hivi kitu kama kinaweza kwa asilimia chache sana kufanikiwa, lakini kwa asilimia nyingi hakiwezi kufanikiwa kwa sababu Diamond Platnumz ni moja kati ya msanii ambaye anakubalika na watu wengi na yeye ndiye amemuingiza Harmonize kwenye game, kwa hiyo haogopi kabisa. Yeye bana aliweza kufunguka maneno ambayo yaliacha washabiki midomo wazi. Kwanza kabisa alifunguka akawaambia Wanairinga hivi, mimi ndiye rais pekee ambaye wananchi wamenichagua. Sawa? Alishasalitiwa sana na jeshi ila wakashindwa kumpindua. Amezungumza hayo Simba. Simba ndiye alisema mwenyewe Diamond Platnumz, ambaye hajasikia ama kuelewa ya maneno jamani ni nani? Kila mmoja ameelewa hichi alichofunguka. Kwanza kabisa yeye mwenyewe amesema yeye ndiye rais pekee ambaye wananchi wamemchagua. Yaani hata aende wapi, hata waje wengine wa aina gani, ndiye atabaki kuwa rais pekee ambaye wananchi wamemchagua kuongoza na kurindima music katika industry hii hapa. Kuna wasanii wengi tunafahamu, wasanii wangapi wana hit na song zao lakini wanasinzia, wanatulia, wananywea, ila Diamond hata hiti, hata kama song litahit kwa mwezi alafu litalala, bado tu, yani alilali doro kabisa, linashtuka alafu linaendelea kukinukisha kinomanoma. Ana masong mengi sana ambayo yao yanamuweka mjini sasa hivi, moja ikiwa ni song la Yope na pia vile vile kuna nyingine, kuna Kanyaga. Sasa wakati akiuliza Wanairinga vipi niondoke, wakakataa. Huo mwitikio tu jamani, kwanza wa kumsi Diamond Platnumz asiondoke, yeye mwenyewe kampa motisha, unaona? Akaamua kabisa kuwaonyesha ni jinsi gani ambavyo na yeye anawajali Wanairinga na anatamani sana kuendelea kukiwakisha zaidi, kwa akaamua tu kuwapa tena nafasi ya mwisho, hata kama alikuwa amechoka, maana unajua tena purukushani za hapa na pale, kuandaa kitu kizuri, jinsi alivyojirusha kuwapa show kali Wanairinga. Jamani, watu walitamani aendelee hata mpaka asubuhi, lakini ikawa ndio hivyo. Diamond Platnumz yeye mwenyewe anahitajika kwenda kurest, hata naye ni binadamu, kwa hiyo kuna mambo mengine tu anatakiwa kutuliza kichwa vizuri, ya refresh ili atengeneze kitu kizuri zaidi. Ikawa sasa design fulani watu wakaanza, vipi hivi, nani ambaye anataka kumpindua Diamond Platnumz? Unafikiri Harmonize ataweza? Unajua siku zote ndio yupo mjeshi, unajua mjeshi siku zote anakuaga anajiamini kwamba ataweza kila kitu, lakini bila Simba yani kadogidogi na Simba yani tunamzungumzia mnyama mkali ambaye anaweza kumuongoza kule nyikani, hawezi kutoboa mwenyewe. Ndio maana hata wasimame watu wangapi hawawezi kumpindua Diamond Platnumz. Ndicho alichomaanisha. Ambaye hajaelewa sasa, mimi nataka nikuelezee maana halisi ya maneno ambayo Diamond Platnumz aliyatoa. Ndio maana akazungumza na kufunguka kabisa kuzungumza hivi ya kwamba yeye ndio rais pekee ambaye wananchi wamemchagua. Anayekataa ni nani? Ni kweli, ni uhalisia. Diamond Platnumz ni moja kati ya msanii ambaye ndiye amechaguliwa na watu wengi sana, wanamfuatilia, wanapenda kujua kala nini, kavaa vipi, ametokaje leo, unaona kadamshi kivipi, anaenda wapi, anafanya nini. Ukiangalia tu kwanza umati wa watu jinsi ulivyompokea, alivyokuwa anataka kufunga show akakataa na vitu vingine kama vile, lakini wakahitaji Diamond Platnumz aendelee kuwa nao pale jukwani, na akaendelea kufunguka akizungumza kwamba alishasalitiwa na jeshi ila wakashindwa kumpindua. Wapo ambao wamemsaliti Diamond Platnumz, wapo wengi sana. Tunamzungumzia Rich Mavoko vile vile na wengine ambao wapo waliowahi kumsaliti Diamond Platnumz katika industry ya music kutengeneza pesa, lakini wameshindwa kumpindua. Ndio maana tunarudi tena nyuma kwenye kauli aliyoitoa Diamond Platnumz hivi tu karibuni. Alifunguka, ilikuwa siku ya Ijumaa, akaweza kuzungumza ya kwamba wanaotamani kumpulizia ili arudi nyuma au awe down hawatokaa wafanikiwe, labda tu wachomoe ile roho yake, maana roho ndio imebeba kila kitu, na yeye anaamini hivyo na ndivyo ilivyo, ya kwamba mtu yote ambaye anataka kumpita Diamond Platnumz labda achomoe roho, la sivyo kama bado yupo hai anataka tu kumpulizia hawataweza. Diamond anajiamini kiasi kwamba anawatisha wengi na kuwafanya watu kabisa wataharuki. Ni kwa nini mkaka huyu anajiamini kiasi hichi na ku believe kabisa kwamba nobody ambaye anaweza akawa juu yake, la sivyo bana achomoe tu roho ili aweze kuwa juu ya Simba. Chibu Chibudenga Diamond Platnumz. Kama huwezi kufanya kingine zaidi ya hicho hapo, basi wewe jiandae tu kuwa chini yake. Anakukanyagia tu, anaendelea kupita juu ya kichwa chako, kwa sababu yeye ndiye ambaye anazidi kukinukisha kinomanoma sasa hivi na kuendelea kufanya industry ya music isogee mbele zaidi, watu wazidi kutambua nini kipo, kinafanyikaje, kimekaaje, mkao gani. Ndio hilo ambalo Diamond Platnumz anajitahidi kulifanya na kuhakikisha kabisa kwamba harudi nyuma wala azubai, kwa sababu jeshi lilijaribu kumpindua lakini likashindwa. Na yeye ndiye rais ambaye wananchi wamemchagua. Ni nani sasa? Hebu tutajie rais ambaye wewe unamfahamu ambaye itakuwa wananchi wamemchagua kama si Diamond Platnumz. Tunazungumzia katika industry ya music, maana wako marais wengi, nisije nikafatwa jamani mkuku mkuku. Mimi namzungumzia rais wa industry ya music. Aliyebaki ni Diamond Platnumz, wengine wote wanachungulia tu, alafu ni wapinzani, hawawezi kabisa kwenda kokote bila kumtegemea yeye hapo aendelee kukinukisha, alafu music iendelee kutembea mbele kinomanoma na watu wazidi kukiwakisha kinomanoma. Diamond ameamua kuonyesha ni jinsi gani sasa hivi amechafukwa bana, amechoka hivi. Kwa nini mtoto mdogo ambaye amemfundisha njia ya maisha yeye amletee nyodo alafu amfanye yeye aonekane kama vile hayupo? Hapana, haiwezekani. Itakuwaje mtoto mdogo mimi nimemfundisha kila kitu alafu anakuja kunikalia mbele yangu na amfanya tu arudi nyuma? Na ni kweli si mchezo, vitu ambavyo Diamond Platnumz sasa hivi anavifanya, ubunifu anaofanya ni kiuhalisia kabisa kwamba Harmonize bana ametokea pabaya, na pabaya ambapo ametokea hapatamsaidia kitu chochote, kwa sababu Diamond Platnumz sasa hivi ameanza kuchafukwa na kutamka kabisa mbele ya watu ya kwamba jeshi lilijaribu kumpindua, lakini sasa yeye ameweza tu kung'ang'ania kwa sababu ameshindwa kumpindua Diamond Platnumz, na ni kitu hakitawezekana. Maana pia kila neno ambalo unalitamka katika kinywa chako linakuandaa ama linakujenga wewe kuamini kwamba utaweza kitu fulani. Moja kati ya neno ambalo Harmonize alifunguka, na tunaweza tukasema neno hili hapa linamharibia, ni yeye hapo kukubali kabisa ya kwamba hawezi kushindana na Chibu, ingawa anajitahidi, na huo msukumo ambao yeye anajitahidi kushindana naye ni kwa ajili ya management ambayo ina manage yeye hapo, si kusudi lake. Moyoni itakuwa kabisa kiuhalisia Harmonize hataki kushindana na Chibu, lakini inabidi tu kwa sababu management bana ndio iko juu yako. Ungekuwa wewe mwenyewe unaisimamia basi ungefeli, maana sio kila kitu utaweza kukimanage peke yako. Ile management ambayo inamuongoza Harmonize inataka isimame nayo pia iendelee kusimamia vitu ambavyo vitakuwa ni vya faida sana kwao na viendelee kuwaingizia chapaa. Lakini kwa upande wa mkaka Harmonize, yeye yuko tayari kabisa, wala hakubali kitu chochote ambacho kinaendelea sasa hivi, ingawa Imekuwa sasa atafanyeje, na watu vile vile wakionyesha shauku ya kuzidi kumkubali tu na kumsupport kwa namna moja ama nyingine, lakini lebo ya WCB bana ilikuwa inamfaa sana mkaka Harmonize, lakini pia Diamond Platnumz ameamua sasa kukinukisha na kuamua kabisa kumtupilia mbali liwalo na liwe bana. Mimi mwenyewe nampotezea, maana hakuwahi kufunguka neno lolote juu ya mkaka Harmonize. Yeye hata alivyoulizwa vipi, ni kweli Harmonize anaondoka lebo ya WCB, hakufunguka kabisa, akavunga tu akapotezea, akasema yeye hilo alijamfikia mezani kwake, labda aulizie, maana yeye hafahamu, lakini ilikuwa uhalisia anajua kabisa, ila hakutaka kabisa kutangaza, maana bado anamkubali dogo na alimtoa mbali. Kwa hiyo alikuwa anategemea ataendelea kukaa naye, na moja kati ya kitu ambacho alimshauri sana Harmonize ni utii na heshima, ni kitu ambacho kitamfikisha mbali sana. Kwa hiyo design fulani hivi Diamond Platnumz ameona kama huyu dogo atanizingua alafu ananiondolea heshima, ngoja nimuonyeshe. Akaamua kabisa kutolea lake, jamani, kampa. Yeye ndiye rais ambaye watu wamemchagua, wananchi wamemchagua katika industry ya music, ndio maana wanamfuata. Imagine kwa usiku ule Wanairinga walikuwa wamefurika uwanjani wakiweza tu kutazama show nzima, na Diamond Platnumz alivyoomba basi show iishe, jamani amechoka, wakakataa. Na kwa ajili tu anakubali mafansi wake, maana alishasema mafansi ni moja kati ya wanafamilia ambao yeye hapo anawaheshimu sana, kwa akaamua kubaki na kuendelea kuwapa burudani. Mimi ni Ania na ukiniita hivyo unakuwa umesound mzuka. Drop comment yako kuhusiana na hii story ambayo mimi nimekudondoshea inayomuhusu Diamond Platnumz. Neno ni moja kati ya kitu ambacho kina nguvu zaidi. Kwa hiyo haya aliyofunguka Diamond Platnumz yanaashiria kabisa yeye hatokaa rudi nyuma, hata wafanye nini, labda tu waweze kuchomoa roho yake, ndicho kitu kitasaidia kuweza kumrudisha Diamond Platnumz nyuma. Lakini kihivi hivi hapana, haiwezekani. Hawezi rudi nyuma mtoto yule jamani, katokea mbali toka Mbagala kule na kanda mbili mpaka sasa hivi uanze kumwambia eti atarudi nyuma, arudi kule alikotoka, haiwezekani. Ila wale ambao walimkuta watamwacha pale pale walipomkuta. Ndio habari ya mjini. Zungumzia lolote juu ya hii story ambayo nimekudondoshea. Kwa niaba ya timu nzima ya Bongo Touch, kesho nayo pia ni siku nitakusogezea mastori mengine. Nia yetu ni moja tu, kukuhabarisha wewe hapo, kukuburudisha na pia vile vile kukusogezea mastori yote ambayo yanazidi kumake headline katika mitandao ya kijamii. Bye bye.